And all the way to hand over. With this,
Now, I apologize, tens of farmers in Mwetumberi village in Gilgil have reason to smile after getting connected to electricity after waiting for over 30 years. Now, exercise between Gilgil Ngand Kenya Power Company saw over 100 families get power, with plans to connect more homes in the coming months. According to area MP Martha Wangari, the move would open up the village and give residents a chance to start businesses and expand into farming.
Ĩ. Ĩ, maitũ ndarakinyĩra no nĩ akinyĩra no ĩ.
It is for the first time tunaweza kuona mwangaza ama kuona umeme katika kijiji hiki. Kwa hivyo hii project imeweza kuserve 130 households na tumeona ile kazi itakuwa ikisaidia. Unaona hata kule tumetoka, unapata TV, wanaweza kuangalia TV, wanataka kuona stations na mambo ambayo yanaendelea katika nchi. Mtu kama anakatia majani ng'ombe wake, anakata na stima, na tutajaribu sana sababu bado hatujafika asilimia ile tunataka. Tungetaka kufika asilimia 90 na nafikiri saa hii ndo tunakaribia asilimia 70 kuweza kuhakikisha kwamba tumepata umeme.
Amenifungulia stima ambaye nimekaa miaka karibu 30 na kitu, mimi sijawahi kuona mwangaza hata ya stima, lakini kuanzia leo nitaanza kuona TV na mwangaza katika jikoni.
Na saa ngine mi nakosa nini tosi, alafu mi na mafurisa mote mpaka mi nachoka, kwa maana kisa kutoka tulikuja hapa tunakaa na kisa, sasa tunafurahi.